Ndagika cigana ũna coke twarie cia mũciĩ, tondũ cia mũciĩ tikĩ nĩ njũĩ mũkire cia mũciĩ korwo nĩ icio ingĩ tũngĩarĩirie Nairobi, no mũkĩte wa Munyoro nĩ cia mo. Koguo tũgwete merĩ matatũ tucoke twarie cia mũciĩ. Asante sana viongozi wetu kutoka Nairobi, hasa eneo bunge la Westlands hapa Wamunyoro, ambaye niko hapa siku 45 nikiwa na mazungumzo na Wakenya kupanga Kenya, kupanga vile tutatafuta one single presidential candidate wa kutoa William Ruto ambaye amehangaisha Wakenya. Pia tukipangana mambo ya chama chetu, tukipangana vile tutafanya kazi na Wakenya wengine. Na hasa kazi kubwa inafanyika hapa ni kupanga vile hii Kasongo ataenda nyumbani. Mkiona mimi niko hapa ni kazi ya Kasongo ninapanga. Najua wengine walikuwa wanasema sasa Riggy G ndio anasukuma hii Kasongo, sasa ameenda 45, hii Kasongo si atanona tena. Nasema hapana, sasa ndio tunampangia. Kwa hivyo ile kazi yote iko hapa, mnaniona niko na watu usiku na mchana, ni kazi ya vile tutafukuza Kasongo aende nyumbani, because he is bad for the country. Hasa Nairobi watu wameumia. Unajua huyu Kasongo nilipokubali kumuunga yeye mkono, tulikubaliana ya kwamba serikali ambaye tutaunda, mambo ya ubomoaji haitafanyika kwa serikali yake. Mambo ya kuondoa watu pahali wanakaa haitafanyika. Alipoingia ofisi akapinduka, akageuka, akatuma watu huko Kariobangi, wapi Ruai, kila pahali, akalete matrakta, akaanza kubomolea watu. Akashikana na hii kijana anaitwa Sakaja. Wakashikana kuhangaisha wafanyabiashara Nairobi. Alikuwa anataka kufukuza watu huko Marikiti Market. Mimi mwenyewe siku wamenifukuza, ile shitaka moja niliwekewa pale kwa bunge ni kwamba nilipuuza agizo la Kasongo kufukuza watu Marikiti Market. Ile shitaka ingine ilifanya nifukuzwe, nilikataa ubomoaji ya manyumba ya watu jijini Nairobi. Yeye wakishikana na Sakaja wamehangaisha biashara ya matatu. Tunapoongea saa hii mtoto wa Ruto ameingilia biashara ya matatu. Ameanza kuchukua ile mashimo yote anataka kuchukua. Huyu William Ruto anasema akichukua serikali atapiga matatu marufuku. Hiyo biashara achukue na watoto wake. Kama kuna watu wako hatarini, huyu William Ruto akirudi ni watu ya jiji ya Nairobi. Na ndio lazima tufanye juu chini, William Ruto na Johnson Sakaja wote waende nyumbani. Huyu William Ruto ameharibu Nairobi wakiwa na Sakaja na kuleta wahuni goons. Goons wamehangaisha watu Nairobi. Mpaka sasa wamefika pahali wanaingia kwa hoteli watu wakikula. Wanapora hao mali na wanatoka wanaenda. Polisi akiulizwa anasema ati polisi hawezi kuwa kila pahali. Lakini Ruto ndio ameleta goons wakiwa na Sakaja na huyu kijana yake huyu anaitwa Murkomen. Ya kwamba hao goons wakimaliza kazi wamepewa na Ruto watafanya kazi gani? Si watahangaisha wananchi? Ruto mwenyewe akitembea jijini Nairobi siku hizi anatembea na goons. Wanapora watu mali akiwa anaangalia. Hawa goons William Ruto ameleta jijini Nairobi, wakimaliza ile kazi amewapatia ya siasa, wanaendelea kuhangaisha watu ya Nairobi. Hao goons William Ruto walipanga wakatupiga kanisani pale Mwiki, wakiongozwa na ile MCA ya Umoja One anaitwa Ronaldo, si ndio? Siku tulikuwa pale Kariobangi, huyu MCA wa ile area iko hapo karibu na nyinyi hapo Mathare, alipanga watu hapo wanakuja kuhangaisha watu. Siku kumekuwa na shida Nairobi, Ruto na huyu Sakaja wamepanga goons kuharibu mali, na sana sana wana target mali ya Wakikuyu. Na mimi sijui Ruto ako na shida gani na Wakikuyu.
Kwa sababu hao ndio walimpigia kura akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.